Tuko katika hadhara ya Mtume Muhammad. Waarabu wana msemo husema al-alsunu maghariful qulub, al-alsunu maghariful qulub. Hizi ndimi hizi ndiyo magharif. Magharif ni jamii ya mighrafatun. Mighrafatun ni ismul ala, ni chochote unachokitumia kutekea kitu. Mighrafatun, milaqatun, mibaraatun, kichongo. Hizi ni asmaul ala, kamifalin wa kamifalin wa mifalatin min athulathi sughisma ma bihi umila, katika lamiyatul af'ali. Shadha almuduqu wa mus'utun wa mukhulatun, mpaka mwisho katika lamiyatul af'ali akieleza zile asmaul ala. Kwa hivyo migharafatun ni chochote unachokitumia kutekea kitu. Sasa msemo wa Kiarabu wasema al-alsunu, hizi ndimi hizi ndimi, maghariful qulubi, ndiyo zenye kuteka yaliyoko ndani ya moyo. Kijiko mathalan, kijiko ukikitia kwenye uji, ukiteka kutatoka uji, kutatoka maharagwe, kutatoka uji, kwa sababu kile kijiko kimeteka ndani ya chombo ambacho kuna nini? Kuna uji. Kijiko ukikitia kwenye supu, ukiteka kutatoka nini? Supu, kwa sababu kile kijiko ndiyo migharafatun, ndiyo cha kutekea. Sasa na hizi ndimi hizi maghariful qulubi, kinachotoka moyoni, kinachotoka ulimini, maana yake kilikuwa wapi? Moyoni. Hauwezi kilichoko ulimi wako kutoa kitu kizuri ikiwa ndani yako kuna ubaya, kwa sababu huu ulimi ni migharafatul alqulub. Katika misemo ya Waarabu mingine wanasema mafika yadhharu ala fika fala yakhruj min fika illa atyabu ma fika, kilichoko ndani yako kitadhihiri kwako kupitia kwa mdomo wako, basi kisitoke ndani yako ila kile kizuri kilichoko kwako wewe. Zuhair ibn Abi Sulma, mmoja katika wale walioandika muallaqat, amin ummi awfa dimnatun lam takallami bihaumanata ad-darraji falmutathallami, mpaka mwisho wa muallaqati yake. Mwisho wa muallaka yake ameandika asema, wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa ala nnasi tu'lami. Mtu akiwa na tabia hata akijaribu kujikaza nayo itajulikana, ima itadhihiri kwa vitendo au itadhihiri kwa maneno, kwa sababu huu ulimi ndio unaoteka kilichoko wapi? Moyoni. Mtu akija akikutukana, kisha akikwambia nilikuwa nakufanyia mzaha, ni mrongo, kwa sababu ulimi umeteka kilichoko wapi? Moyoni, ndicho kilichodhihiri. Mtu akikudharau, akizungumza maneno ya kukudharau, hata akikwambia ni mzaha, urongo, kwa sababu ule ulimi ndio unaoteka kilichoko moyoni kikadhihiri. Maneno haya nataka tuyapeleke kwa waliomsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila aliyemsifu Mtume amemsifu Mtume, ulimi wake ulipozungumza ni kulingana na kile kilichoko wapi? Moyoni mwake. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, twasoma sote katika Mi'raj, Mtume aliporejea siku ya pili, Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq, wakati Makureshi wakimwambia Mtume ni mrongo. Twasoma Mtume alipotoka Miaraji aliingia Qubail alfajiri akaketi, ana mawazo, fikra. Abu Jahali akampitia Mtume akamwambia Mtume, hal min shay'in, kunzidi kitu? Mtume akamwambia naam. Kitu gani? Usriya bi al-laila, leo usiku nimepelekwa. Abu Jahali akamuuliza Mtume, ila aina, mpaka wapi? Mtume akamwambia ila Baitul Maqdis. Abu Jahali akamwambia Mtume, thumma asbahta baina dhahranaina, kisha umeamka hapa mjini. Mtume akamwambia naam. Abu Jahali akaona nikimkadhibisha Muhammad aweza akabadilisha mazungumzo, akamwambia nikiwaita jamaa zako uko tayari kuambia ulionambia? Mtume akamwambia naam. Abu Jahali akasimama akapiga ukelele, ya maashara bani Ka'b ibn Lu'ay halummu, watu wakamiminika. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waeleze jamaa kile ulichonieleza. Mtume akamwambia usriya bi al-laila. Wakamuuliza Mtume ila ain? Mtume akamwambia ila Baitul Maqdis. Wakamuuliza Mtume thumma asbahta baina dhaharanaina. Mtume akamwambia naam. Kuna wengine walikuwa wakipiga makofi, kuna wengine walikuwa wakistaajabu, kuna wengine walifungua midomo yao, hii ni kama kushangaa, kusema huyu Muhammad urongo wake umezidi. Kwenda mpaka Baitul Maqdis ni mwezi, kurudi ni mwezi. Muhammad asema amekwenda kwa usiku mmoja na akarudi. Watu walikuwa wakishangaa. Na hapa Mtume hajawaambia watu kwa nimekwenda Miaraji, hawajawaambia watu nimepandishwa mbinguni. Mtume azungumzia Baitul Maqdis. Wakati watu wakizungumza kumkadhibisha Mtume, Makureshi baadhi akamwambia Sayyidina Abu Bakar, wakamwambia wamsikia rafiki yako, rafiki yako asema kwamba amepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Sayyidina Abu Bakar akamwambia ashasema hilo? Wale wakamwambia naam, ashasema. Akamwambia kama amesema ni kweli. Al-alsunu maghariful qulub, wale wamemkadhibisha Mtume kwa sababu ndani ya nyoyo zao hakuna Mtume. Sayyidina Abu Bakari amemsadikisha Mtume kwa sababu kipimo cha Sayyidina Abubakar ni kwamba Mtume hawezi kusema urongo. Aliwaambia ikiwa ashalisema basi ni mkweli. Wale wakamwambia Sayyidina Abubakar, atusaddiquhu, wamsadikisha? Akawaambia ana usaddiquhu fima huwa abadu min dhalik, ana usaddiquhu fi khabari sama, mimi namkubali. Lau Muhammad atasema hivi sasa napelekwa mpaka mbinguni, mimi nitakubali. Mtume akamwambia nimepelekwa. Kama mimi nishakubali kwa mpelekwa. Al-alsunu maghariful qulub, kilichoko ndani ndicho kinachotoka nje. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Mtume alipomtuma wakati Hatib ibn Abi Balta'a, Mtume alipotangaza kwenda kuiftahi Makka, Hatib ibn Abi Balta'a aliandika barua kuwapelekea watu wa Makka, akampa mwanamke akamwambia ipeleke, ifiche isionekane. Yule mwanamke wakati yuenda, Jibril akateremsha wahi, Mtume akamtuma Sayyiduna Ali, Az-Zubair ibn al-Awwam na bwana mwingine, akamwambia nendeni mpaka mahali fulani mtamkuta mwanamke ana barua. Wale wakaenda mbio wakamkuta yule mwanamke. Sayyidina Ali akamwambia alete barua ya Mtume. Yule mwanamke akamwambia sina barua. Wakamhakikisha, wakamuona kweli hana barua. Yule mwanamke akaapa viapo vyote, wallahi billahi tallahi sina barua. Wale wenzake Sayyidina Ali wakamwambia Sayyidina Ali, yaonekana hana. Sayyidina Ali akamwambia la, Mtume alipotuambia ana barua, Mtume hasemi urongo. Tukisema hana barua, tumemfanya Mtume ni mrongo, tumemfanya Sayyidina Jibril ni mrongo, tumemfanya Mwenyezi Mungu nani? Sayyidina Ali akamwambia yule mwanamke, angalia, imma utoe au nitakuweka tupu tupu. Yule mwanamke akaona, mbona mambo ya mzaha mzaha, hawa hawawezi kuniweka. Sayyidina Ali akamwambia, angalia, Mtume hatuambii nendeni kuna barua kisha iwe hakuna. Yule mwanamke alipoona wataniweka kweli uchi hawa, akaambia siangalieni kule, msiniangalie. Wale wakaangalia kando, barua mwanamke alificha wapi?
Kwenye nyele, yani amesuka kwenye nyele, ndani kwenye nyele ameificha barua. Ikachukuliwa barua ikapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-alsunu, lugha ya Saidina Ali kumwambia Mtume hawezi kusema urongo ni kwa sababu ndani ya moyo wa Saidina Ali ni kuwa Mtume ni mkweli tu, hakuna mambo ya kubahatisha. Basi kila aliyemzungumza Mtume uslubi ni huu. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, Mtume alipotoka katika vita vya Mu'ta kama sikusahau, alipomwambia Mtume uridu an amtadihaka, nataka nikusifu. Mtume akamwambia qul la yafudhillahu faka. Kilichokuwa moyoni mwa Sayyiduna Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ni zile abiyati, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaqu tunqalu min salabin ila rahimin idha bada alamun idha madha alamun bada tabaqu, mpaka mwisho akamwambia Mtume wa anta lamma wulidta asharaqat al-ardu wadaat binurikal ufuqu. Ndicho kilichokuwa moyoni. Kilichokuwa moyoni mwake ni kwamba Mtume alipozaliwa dunia nzima ilinawiri, ndicho alichokizungumza. Basi wakamu Ka'b ibn Zuhair alipomsifu Mtume katika kasida yake Lamia maruf, banat suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wama suadu ghadata albayn idh rahalu illa aghannu ghadhidu at-tarfi makhulu hayfa'u muqbilatan ajza'u mudbiratan la yushtaka qisarun minha wala tulu. Alipomsifu Mtume, kwa sababu ndani ya moyo wake Mtume si mtu wa kawaida, alifika mahali akasema inna rasula la saifun yustadha'u bihi. Nataka ukienda nyumbani kama wasoma soma balagha, inna rasula la saifun. Lau angelituambia inna rasula la nurun yustadha'u bihi ni aqrab, ingawaje iko riwaya la nurun, lakini nuru yustadha'u bihi, saifun yustadha'u bihi. Labda hamkunifahamu, lakini mkiangalia kwenye balagha mtaona ile atashbihu almuakkad, muhannadun min suyufi alhindi maslulu. Mtume akamwambia min suyufi llahi, kisha Mtume akatoa kishali akamvisha. Al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habashi, kwa sababu ndani ya moyo wake kuna taadhimu ya Mtume. Alipokuwa akiandika hii Simti Durar, alifika mahali akafikiri Mtume kama nani? Huyu Mtume nimfananishe nani? Akasema hatta baraza fi alami shahadati basharan, kwa sababu ndiyo Mtume aliyekuwa ndani yake, ndani ya Imamu Ali ibn Muhammad al-Habashi, kwake yeye Mtume ni basharan la kalbashar. Basi wakamu wakamu wakamu, kila mmoja ukiangalia ni masala marefu. Sasa ndugu zangu, ukiwasikia watu hukwambia Mtume si chochote, ni kwa sababu katika moyo wao hakuna chochote. Hii ndio ufupi wa maneno. Ukisikia mtu akwambia Mtume ni kama mimi na wewe, ni kwa sababu katika moyo wake itikadi yake Mtume ni kama yeye. Kwa hivyo hata akijaribu kutubambanya, al-alsunu maghariful qulub, sisi twajua kile anachokisema ndicho kilichotoka ndani ya moyo wake. Na hii kaida si kwa Mtume tu, kwa chochote. Mwalimu wako anayekusomesha, kipimo cha wewe kunufaika na yeye ni kile kipimo cha takdiri ya mwalimu ndani ya moyo wako. Narejelea kwa sababu hapa tuna talabatul ilmi wengi. Kipimo cha mwanafunzi kunufaika na ilmu ya mwalimu wake Ni kile kipimo cha heshima ya mwalimu ndani ya moyo wake. Ikiwa heshima yako kwa mwalimu wako ni kidogo, si kwamba ukisoma hutozielewa, utazielewa, ukihifadhi utashika. Lakini kwa sababu ile taadhim ya mwalimu katika moyo wako iko hivi, basi na manufaa ya elimu yako utakaoyapata kwa mwalimu yatakuwa ni hivi. Utahifadhi mutun, lakini mwisho manufaa yake yatakuwa ni hivi. Na ikiwa taadhimi yako kwa mwalimu wako ni kubwa pana, basi na manufaa ya ile ilmu utakayoichukua kwa mwalimu yatakuwa makubwa. Yawezekana hukuhifadhi mutuni, yawezekana hukuhifadhi chochote, lakini ile taadhimi ya moyo wako kwa mwalimu wako, namna mwalimu wako unavyomwangalia, Mwenyezi Mungu akakujalia kwa kile kichache ukaenda ukafanya kazi kubwa zaidi kuliko yule aliyehifadhi mutuni. Kuhifadhi ni akili, kuhifadhi si elimu. Kunufaika na elimu ni kile kipimo cha ile kiasi cha mwalimu wako ndani ya moyo wako. Hiyo ndiyo kiasi cha kunufaika kwako. Na ndiyo zamani, nimalizie mazungumzo. Zamani za kale, wanafunzi zamani, alikuwa mwanafunzi akitoa sadaka, yeye ni mwanafunzi labda ana dirham au ana shilingi 10, atamwona mtu maskini atampa. Akimpa ile sadaka alikuwa akisema Allahumma ustur aiba shaykhi anni, Allahumma ustur aiba shaykhi, ewe Mola istiri aibu ya shekhe wangu kwangu mimi. Yeye ni kama shekhe wangu apenda kula, kama shekhe wangu apenda hichi, kama shekhe wangu. Ikiwa shekhe langu ana aibu, manake mashekhe si malaika, mashekhe watabakia binadamu. Sasa zamani wanafunzi walikuwa wakitoa sadaka wakimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa hii sadaka ninayoitoa nistirie, nisione aibu ya shekhe langu. Unajua maana kutoiona aibu ya shekhe lake ni kwamba ile taadhimi ya shekhe katika moyo wake ibakie kubwa, ili anufaike na ilmu ya yule shekhe. Kwa sababu mwanafunzi akianza kuona aibu za shekhe lake, shekhe langu nkibaka, shekhe langu ni hivi, shekhe langu. Mwanafunzi akianza kuona aibu za shekhe katika moyo wake, ile taadhimi itapungua. Taadhimi ikipungua, na manufaa ya elimu yake kwa shekhe yule itafanya nini? Itapungua. Sijui kama ujumbe huu utakuwa umefika, lakini kama umefika inshallah itakuwa tumeshukuru. Mwenyezi Mungu inshallah atubariki kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.